بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad afdal salatu wa atamu taslim. Kama kawaida yetu tunaendelea na darsa yetu katika sharhu kitabu Sharhu Usuli Thalatha, na tuko katika kuangalia kuamini akhira inakusanya mambo matatu tumesema, na hili jambo la pili ambalo tuliangalia jana hapa, tukasema jambo la pili imanu bil hisab wal jaza, na tukaacha kwenye hadithi ambayo ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, hadithi inasimulia Abdullah ibn Umar Allah mwenye radhi na baba yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha yadni lilmu'min, hakika Allah atamkaribia muumini, atakaa karibu naye, fayadha alaihi kaffaihi, fayadha alaihi kunfihi wayasturuhu, basi atamwekea yeye Allah juu juu yule mja wake stara yake na atamstiri, atamstiri. Fayaqul, atasema, yani atakuwa Allah anamuona yeye tu mja, hawamuoni wengine. Atamstiri pale, atasema ataarifu dhamban kadha, je, unakumbuka unaijua dhambi hii ambayo umeifanya? Ataarifu dhamba kadha, je, unaijua dhambi hii? Fayaqul, atasema yule mja, naam ay rabbi, ndiyo ya Mola wangu, bwana wangu. Hata idha qarrarahu, anasema mpaka atamuelezea yale madhambi, bidhunubihi, atamuelezea madhambi yake. Waraa, na ataona yule mja kwa madhambi aliyotajiwa aliyoyafanya pale, annahu qad halaka, kwamba yeye ameangamia tayari. Atajua sasa hivi mimi nishaangamia na hapa nakwenda zangu katika jahannam sasa. Wal billah. Qal, atasema Mtume atasema Allah tabaraka taala, qad satartuha alayka fi dunya, haika nimeyastiri madhambi yao juu yako duniani, umefanya hakuna aliyekuona, nimekustiri mimi usionekane. Wa ana aghfiruha laka liyawm, na mimi nayasamehe madhambi yako kusamehe hii leo. Basi anasema fayuta kitaba hasanatihi, basi atapewa kitabu cha mema yake, atapewa kitabu cha mema yake. Wa amma alkuffar, na ama mtu kafiri, walmunafiqun, na wanafiki, fayunada bihim, basi wataitwa wao, ala ruusi alkhalaiq, kati ya watu wote, watasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio wale ambao wamekadhibisha kumkadhibisha Mola wao. Ala la'natullahi ala dhalimin, ala jueni kwamba la'natullahi, lana ya Allah, ala dhalimin, atakuwa juu ya madhalim. Hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim, na ipo kwa Bukhari katika rakamu 2441 na Muslim 2768. Kwa hiyo inaonekana namna gani siku ya Kiyama hali itakapotokezea katika kulipwa wao malipo yao, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja atamtajia Allah, atakuja atamfunika hivi, atamstiri, alafu atamuuliza unaijua dhambi hii, unaijua dhambi hii ambayo umefanya, unaijua hii? Atakubali kama anazijua, mpaka kisha kumuelezea dhambi zake zote alizozifanya zile, na kisha kuzikubali mwenyewe atahisi kama mimi nishaangamia. Hapo ndo atamwambia mimi nimeyasamehe, yani nimekusantiri wewe katika dunia madhambi haya yasi hayakuonekana, wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi nasamehe madhambi yako kusamehe hii leo. Ama mtu akiwa kafiri, Allah hatomfanyia stara yoyote, atamfedhehi mbele ya watu wengi, atamnadi hapo hapo mbele ya watu wote, maana yake watu ulimwengu mzima watakuwepo baada ya kufufuliwa kwa mwanzo na mwisho. Kwa hiyo yeye atawanadi hao makafiri na wanafiki mbele ya watu wote jara kabisa, kwamba madhalimu wao, kwamba hawa wamekadhibisha aya za Allah na laana za Allah sio juu ya madhalim.
Wasaha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na imesihi vile vile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna man hamma bihasanatin faamilaha, ama yani imesihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yule ambaye atakayekusudia kufanya jambo jema halafu faamilaha, akalifanya jema hilo, katabaha Allahu indahu ashara hasanati, basi Allah huliandika jema lile kwake yeye kwa mema 10, yani thawabu 10 kwa jema lile moja alilofanya, yani itakuwa kama amefanya mema 10, ila sab'amia dhifin, mpaka ziada ya 700, yani moja ile ile mpaka mtu atalipa kwa 700, ila adhaafin kathira, mpaka kwenda katika ziada ilikuwa nyingi zaidi, yani zaidi ya 700 Allah anaweza kulipa ziada ilikuwa nyingi zaidi. Inategemea na lile jema ulilofanya na ile takwa yako na ikhlasi yako uliokuwa nayo katika lile jema. Wa anna man hamma bisayyi'ah, na kwamba hakika yule ambaye atakayekusudia kufanya jambo ovu, faamilaha, akalifanya lile ovu, katabaha Allahu, basi Allah huliandika ovu lile sayyi'atan wahida, kosa moja tu. Hatamwandikia Allah kwa ni kosa moja tu, hatomwandikia yeye makosa kwa ni makosa labda 10 au mangapi, hapana, moja tu atamwandikia. Lakini mema ukifanya utaandikia kuanzia 10 mpaka 700 mpaka zaidi ya 700. Hii hadithi pia akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia Bukhari katika rakamu 6491 na Muslim 131, yani rakam 131. Anasema waqad ajma'a almuslimun, na hakika wamekubaliana Waislamu ala ithbati alhisab waljazai, juu ya kuthibiti hisabu pamoja na malipo, ala al-a'mali, juu ya amali. Wa huwa muqtadha alhikmati, na hiyo ndio mambo ambayo yanayopelekea hikma, hikma ya Allah, hikma ya Allah inapelekea hivyo kwamba mtu atahesabiwa na atalipwa. Fa inna Allah ta'ala anzala alkutuba, kwani hakika Allah ta'ala ameteremsha vitabu, wa arsala rusula, na ameituma mitume, wa farradha ala alibadi qubulan ma ja'u bihi, na akalazimisha juu ya waja kwamba wayakubali yale ambayo waliokuja nayo hao mitume. Wal amalu bima yajibu al-amal bihi minhu, na kuyafanyia kazi yale mambo ambayo yanawajibu kuyafanyia kazi mambo hayo katika mambo hayo. Wa aujaba qitala almuaridhina, na akaweka wajibu wa kuwapiga vita wale ambao wenye kupinga lahu, kupinga sheria hizo, yani wale kuja nao mitume. Wa halla dimaahum, na akahalalisha damu zao kuzimwaga. Wa dhirayatihim wa nisaihim wa dhurriyatihim wa nisaihim, na vile akahalalisha kuchukuliwa kizazi chao na wanisai na wake zao wachukuliwe, halalisha hivyo. Wa amwalihim, na mali zao zichukuliwe. Falau lam yakun hisabu, lau kama pangekuwa hakuna hisabu siku ya Kiyama, wala jazaa wala malipo, lakana hadha min al-abath, basi lingekuwa jambo hili ni mchezo. Alladhi yanzahu rabbu, yenye itakuwa yani Allah anafanya mzaha, rabbul hakim, Allah mwenye hikma minhu. Waqad ashara Allahu ta'ala, na hakika ameashiria Allah ta'ala ila dhalika, juu ya hayo, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, na tutawauliza wale ambao waliopelekewa au mitume, na tutawauliza wale mitume wenyewe waliopelekwa vile vile. Falanaqusanna alaihim biilmin, basi tutawahadithia wao hayo waliokwenda kuwafikishia kule tena kwa ilmu, na wao walivyojibu kwa ilmu. Wama kunna ghaibina, wala hatukuwa sisi kwa wenye ghaibu, yani kughaibu kwa hatupo wakati ule nakanusha wao, tunawaona na nawajua wanavyofanya. Kwa hiyo mambo yote Allah anayajua unayafanya, kwa sababu mwenyewe yupo pale, maana elimu yake ipo pale, sio kama mwenyewe kaja akasimama pale au kakaa pale, hapana. Ilmu yake iko pale, yeye mwenyewe yuko juu, fauka samawati, fauka al-arsh, lakini ilmu yake iko pale na anajua kinachofanyika pale. Sura Al-A'raf ya 6 mpaka ya 7 hii. Athalithu, la tatu katika mambo ambayo yanayokusanya na kuamini siku ya mwisho, al-imanu bil jannati wan nari, kuamini pepo na moto. Wa annahuma, na kwamba hizo jannatu na pepo na moto, almaalu al-abadiyi lilkhalqi, Ni mafikio ya milele kwa viumbe, ndio mafikio na makazi ya milele kwa viumbe. Faljannatu daru naim, basi pepo ni nyumba ya neema, allati aadaha Allahu taala lilmu'minina almuttaqin, kwa waumini wenye kumcha Allah, alladhina amanu bima aujaba Allahu alaihim, wale ambao walioamini yale ambayo aliwajibisha Allah juu yao, wal imanu bihi, na kuyaamini aliwajibisha juu yao wao, walimanu bihi, kuyaamini mambo hayo, wameamini. Waqamu bitaati llahi wa rusulihi, na wakasimama kumtii Allah na kumtii mtume na kutii mitume yake. Wa rasulihi, na mtume wake. Tena mukhlisina lillahi, hali ya kumtakasia Allah hizo amali, hawamshirikishi na chochote kile. Tena muttabiina lirusulihi, wenye kuwafuata mitume yake Allah tabaraka wa taala, au lirasulihi, mtume wake, wenye kumfuata mtume wake. Fiha min anwa'i naimi, ndani ya hiyo pepo kuna namna mbalimbali za neema. Ma la ainu ra'at, neema ambazo hakuna jicho lililoona, wala udhunu sami'at, wala hakuna sikio lililosikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hajapita neema hizo katika moyo wa mja yeyote yule, kwamba neema hii kwa namna hii zipo huko. Allah tuwafikishe tu katika watu wa peponi tu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao walioamini na wakafanya matendo yaliokuwa mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe wa kheri kabisa. Jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, jannatu adinin, mapepo ya milele, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini ya pepo hiyo mito ya maji, khalidina fiha abadan, wataishi humo milele. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wameridhika na Allah. Dhalika liman khashiya rabbahu, hayo atayapata kule ambaye atakayemuogopa Mola wake. Suratul Bayyina, Suratul Bayyina hiyo aya ya 7 mpaka aya ya 8. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Fala ta'lamu nafsun, basi haijui nafsi yoyote, ma ukhfiya lahum, kile ambacho kimefichwa kwa ajili yao wao, min qurrati a'yunin, kutokana na kitulizo cha jicho, jazaan, ambayo ni malipo, bima kanu ya'malun, kwa wale ambao walikuwa wanayafanya. Surati Sajida hiyo aya ya 17. Insha Allah taala bado maelezo yanaendelea kuhusiana na mambo ya moto. Hii tumetaja hapa ni pepo, insha Allah taala. Hii itakuja katika darasa itakayofuata, tutakuja kuelezea moto ni kitu gani na umeandaliwa kwa nani, insha Allah taala biidhnillah bitawfiqihi tabaraka wa taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.